Naomba tuombe wote tunyoshee Biblia hiyo mkono wa kulia.
Ndugu wapendwa, waalikeni nyote mnyoshe mkono wa kulia kuelekea kiti kulia. Hii ni ishara ya uwajibikaji wetu binafsi kutafuta uzima katika neno la Mungu. Tuombe. Tumeyasikia maneno yako Yesu, yanatupa furaha na kuleta mwanga na ukweli katika maisha yetu. Uwepo wako huleta amani katika ulimwengu unaosumbuka na uliogawanyika. Naomba neno lako litie katika mioyo yetu upendo wako mkubwa. Kaa mioyoni mwetu, katika familia zetu, jumuiya na nchi yetu. Tujalie Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa neno lako. Tunalikaribisha neno lako lililo miongoni mwetu, tufanye liwe kiini cha maisha yetu. Tunaomba neno lako liangaze yale yote tunayofikiri, tunayosema na tunayofanya. Tunaomba liunganishe wote na pamoja nawe leo na milele yote. Tuseme wote amina.
Marafiki wadogo wa Yesu, hamjambo? Marafiki wadogo wa Yesu, hamjambo? Mungu ni mwema na kila wakati. Tunawakaribisha tumakinike katika tafakari hii fupi ya neno la Mungu. Wapendwa, tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya upendo wa Mungu. Ametupenda upeo, ametupenda mapendo ya ajabu. Tumekuja hapa kusema asante. Na mada yetu ya mwaka huu ni pamoja kwa sala. PMC pamoja kwa sala. PMC pamoja kwa sala, together in prayer. Pamoja kwa sala. Kwa hiyo nataka leo tukiwa katika mji wa Maria, tuombe Mama Maria atufundishe kusali. Mama Maria, rudia nyuma yangu. Mama Maria, utufundishe kusali. Mama Maria, utupeleke kwa mwanao. Kwa hiyo wapendwa, tumefika hapa leo kwa ajili ya kufanya hija, safari ya imani, safari ya kiroho, tukimtafuta mtakatifu wa Mungu, tukimtafuta Mungu mwenyewe, na tunaongozwa na Bikira Maria. We say to Jesus through Mary. Repeat after me. To Jesus through Mary. Sema vile, to Jesus, to Jesus through Mother Mary. Na leo katika somo la kwanza tunaambia kwamba baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, baada ya kupaa mbinguni, mitume wa Yesu walirudi wakaenda wakajifungia katika chumba cha juu. Chumba cha wapi? Cha juu. Wakawa humo wanasali. Kanisa la juu hamjambo? Kanisa la juu mpo? Kama uko juu nipungie mkono. Kanisa la juu hamjambo? Kanisa la juu mpo? Baada ya ufufuko, Bikira Maria na mitume.
Huyo walikuwa ni mitume 11 na Bikira Maria mama wa Yesu alikuwa pamoja naye. Ndio maana tuko hapa tukiomba Bikira Maria atusaidie kusali, Bikira Maria atufundishe kusali. Na pia Maria, mbali na kuwa mama wa sala, mtu wa sala, alikuwa mama mtiifu. Sauti ya Mungu, alisikia sauti ya Mungu na akaitii. Alifanya nini? Alisikia sauti ya Mungu akaitii. Alifanya nini? Alisikia sauti ya Mungu akaitii. Na ndio maana alipopewa habari na malaika wa Bwana kwamba atakuwa mama wa Mungu, nini? Alisema yes. Alisemaje? Mama Maria alipotembelewa na malaika Gabrieli alisemaje? Yes, nitendewe kama ulivyosema. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Nitendewe mapenzi yako Bwana Mungu, nitendewe mapenzi yako Bwana, nitendewe mapenzi yako Bwana. Tuimbe, nitendewe mapenzi yako Bwana. Tena, nitendewe mapenzi yako Bwana. Maria alikuwa mtiifu, alisikia sauti ya Mungu na akaitii. Na sisi wana PMC, sisi wa Kristo tuliobatizwa moja na ubatizo, tumealikwa ili nini? Tukisikia sauti ya Bwana tuitii. Alifanya kama Samueli hapo awali alivyofanya. Aliambiwa na mtakatifu ama na kuhani Eli, utakapoitwa useme nini? Mimi mtumishi wa Bwana. Nena Bwana, nena Bwana, mtumishi wako anatega sikio. Nena, nena nami mtumishi wako anatega sikio. Nena tena, nena Bwana, mtumishi wako anatega sikio. Kanisa la juu peke yetu, twende. Nena mtumishi wako. Hatuwasikii huku chini. Nena Bwana. Hatuwasikii.